Simba imetanguliza mguu mmoja hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika kwa kuifunga WYDAD Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku wakisubiria uwanja wa Mohamed wa tano kule Morocco watafanya nini? JEMEDARI Said Kazumari, mchambuzi wa soka, yeye amewachana ukweli Simba, tofauti ya Simba pamoja na WYDAD, yeye akisema kwamba ushindi huo ni mwembamba. JEMEDARI ameandika hivi: hakuna ushindi dhidi ya WYDAD kwenye mchezo wa robo fainali ambao ni ushindi mdogo. Kila unaposhinda dhidi ya vilabu vya Afrika Kaskazini, wewe ukiwa unatoka eneo jingine lolote la Afrika, basi umepata ushindi mkubwa. Sikutegemea Simba wafanye chochote zaidi walichokifanya dhidi ya mabingwa watetezi, na tofauti ya ubora ni kubwa sana kati ya timu hizi mbili, kuanzia mchezaji mmoja mmoja, vikosi na mabenchi ya ufundi. Hii inatokana na nguvu ya kiuchumi za vilabu hivi kuwa tofauti sana. Pia bajeti ya WYDAD ni zaidi ya mara 10 ya ile ambayo Simba na vilabu vingine vya kusini mwa jangwa la Sahara inazo au inaweza kumudu. Kuna mengi ya kujifunza kutoka kwao kabla ya kushindana nao, ila toe nitoe bado hatujapata uwezo. Kwa hiyo ukifunga kama vile ni jambo kubwa sana. Jana Robertinho na vijana wake walikuwa na mipango mzuri kiwanjani ambao umewapa ushindi wa kihistoria na kuandika rekodi mpya. Makosa ya Onyango na wengine unayategemea unapocheza na timu bora, kwa kuwa kuna wakati wanakulazimisha kufanya makosa kutokana na ubora wao. Uzuri wa hawakufanikiwa kumaliza gemu hapa kwa Mkapa, bado kuna nafasi ya kupambana Mohamed wa tano pale Casablanca. Kuvuka kwenda nusu fainali haitegemei kabisa historia ya Simba kutoka Zamalek, bali ubora wa mbinu kwenye mchezo ujao. Wachezaji watamkaji na uwezo wao wa kufanya yale waliokubaliana kiwanjani utakuwaje? Job well done, kila laheri mechi ijayo. Hii ni nukuu ya JEMEDARI Said Kazumari, mchambuzi wa soka, mara baada ya Simba kupata ushindi mwembamba au ushindi mdogo kuelekea mechi yao ya marudiano pale Casablanca Mohamed wa tano, klabu bingwa Afrika. Je, Simba watafanya nini? Ni swala la kusubiri na kuona. Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.